Kabidhi gari kwa halmashauri ya jiji la Mbeya na mkurugenzi wetu yuko hapa. Hii gari kama alivyosema ni mpya kwa ajili ya usafi wa hapa Mbeya jiji, hasa kwenye eneo la maji taka. Kulikuwa na changamoto hiyo kubwa sana. Kwa hiyo tulipoona hiyo changamoto tukatafuta wadau ili watusaidie gari, na leo tumekabidhi hili gari, liko tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Kama alivyosema mkurugenzi, changamoto ziko nyingi na tunajaribu kutatua kadri na sisi tunavyopata wenzetu wanaoweza kutusaidia kwenye maeneo haya. Tunafahamu kwamba changamoto zipo pia kwenye maeneo ya vituo vyetu vya afya kupata magari ya kubebea wagonjwa wanavyowaisha rufaa ama wengine wanawaisha rufaa ya kina mama wajawazito ya Meta. Kwa hiyo wanapata changamoto kuwapeleka pale wakitumia magari binafsi na wanaweza hata wakafariki njiani. Lakini kama wakiwa na magari yale ya kubebea wagonjwa, maana yake zile kelele zitawafanya watu wawapishe njiani, wataweza kuwaisha wagonjwa hospitali. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya juhudi ili kuhakikisha hizi changamoto tunazipunguza, lakini kimsingi siku ya leo gari hii naamini kwamba itatusaidia kwa sababu ni gari ya kisasa kabisa yenye uwezo wa kubeba maji taka mengi. Kwa maana hiyo nyumba nyingi zitaweza kupitiwa, lakini pia mifumo yetu pale ambapo itakuwa haijakaa vizuri, hii gari itaweza kusaidia sana. Kwa hiyo naamini kwamba mazingira yetu kama Mbeya jiji yatakuwa yameboreshwa kwa makabidhiano ya gari hii. Na mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana wadau wetu wanaotusikiliza tukienda kugonga hodi kwenye maeneo yao, na wakiona kama hivi kwamba tunafanyia kazi yale ambayo wanatupa, basi wanaona kwamba kweli tunafanya hivyo. Na sisi tumewapa upande wa serikali kwa sababu wao ndio wanaoweza kufuatilia zaidi, hatuwezi kufanya sisi kama watu binafsi, lakini kwa ushirikiano wetu na serikali naamini tunafanya vizuri. Na nitoe wito kwa upande wa halmashauri na mkurugenzi, gari isimamiwe vizuri, tusifike mahali sasa ikawa imekaa juu ya mawe kwa sababu sijui tairi limefanya nini ama kuna kifaa fulani hakijanunuliwa. Gari ikikaa muda mrefu bila kutumika na lenyewe inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo naamini pale ambapo zinatokea changamoto, na wao kwenye gari hii wataweza kurekebisha mapema ili kwanza watu wapate huduma ya hii ya maji taka, lakini pia waweze kuwa katika mazingira mazuri. Na la pili ni kwamba watakuwa wanajiweka mazingira mazuri kwetu sisi tunaoenda kutafuta huko maendeleo hapa na pale na vifaa kama hivi, ili tuendelee kuleta, ni pamoja na kuona hiki kinatunzwa vizuri, kwa sababu kama hakitunzwi vizuri manake unakuwa unakata tamaa, na hata wale ambao wanatusaidia wanaweza kufika mahali wakaona hawa hawana uwezo wa kutunza vitu hivi. Kwa hiyo nikuombe mkurugenzi utusaidie kutunza vizuri hii gari iweze kufanya kazi ile iliyokusudiwa, na sisi tukuahidi ushirikiano, tutaendelea kushirikiana pamoja nanyi ili tuweze kuboresha mazingira yetu ya jiji hapa.
Kwa msaada aliotupatia. Hizi ni juhudi zake binafsi kwa upenzi alionao kwa wananchi wa Mbeya, na sio tu hili, kama nilivyokuwa nimesema awali, ameshanipa maelekezo na kesho naondoka na kwenda Dar es Salaam. Tayari ameomba na naenda kukabidhiwa gari jingine kwa ajili ya fire, gari hilo la zimamoto ambalo ama kwa hakika litakuwa ni mkombozi, kwa sababu hivi tunavyoongea jiji letu la Mbeya kwa kweli magari ya zimamoto hatuna. Hali ni mbaya, ni mbaya. Kwa hiyo tulikuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tusipate janga la moto hata kidogo. Nadhani hiyo itakuwa angalau tunapata mwarobaini wa tatizo hilo. Kwa kweli tunamshukuru sana Dr. Tulia kwa msaada huu, lakini pia wadau wengine ambao wanaweza wakajitokeza kwa ajili ya maendeleo ya wanambeya. Mbeya itajengwa na wanambeya. Mbeya haina mjomba. Mbeya haina mjomba. Sisi ndio baba, ndio mama, ndio mjomba wa Mbeya. Kwa hiyo kama Dr. Tulia alivyoonyesha njia, basi na watu wengine wajitolee, watusaidie, wasaidie. Bado tuna changamoto nyingi kwenye hospitali, hatuna magari ya kutosha kwa ajili ya kusaidia wazazi, watoto, wagonjwa, ajali zinapotokea na kadhalika na kadhalika. Sisi milango iko wazi, mtu yeyote mwenye msaada kwa ajili ya Mbeya, kwa ajili ya jiji la Mbeya, yeyote. Maendeleo hayana itikadi, maendeleo hayana chama, maendeleo hayana rangi, hayana urefu, mnene, mwembamba. Yeyote mwenye uwezo wa kulisaidia jiji alisaidie jiji.